Habari za wakati huu, kwenye video hii nitaenda kukufundisha jinsi gani unaweza ukafanya sponsored ads kwenye mtandao wa TikTok. Kwanza lazima uwe umeposti video na usiwe umeposti picha. Tunafahamu kabisa kwamba kwenye TikTok kuna option ya kuposti picha, lakini kuna option ya kuposti video. Kwa mfano, nitolea mfano hapa. Hapa, hii hapa ni picha. Hii hapa ni picha. Hii haina option ya kufanyaje? Haina option ya kusponsor. Lakini nikija kutolea mfano mwingine kwenye video labda iko wapi? Labda video hii hapa, nitaibonyeza video hii hapa. Haya, baada ya kuwa nimefungua video, kama unavyoona pale chini penye alama ya moto pale wananiambia promote video to get more views. Kwa hiyo utapabonyeza pale. Ukishapabonyeza hapo, kuna baadhi ya vitu ambavyo lazima uchague. Unaweza ukabonyeza hapa juu boost account, au hapa get sales au get leads. Get sales unaweka labda link. Sasa hapa alipoandika mwa website visit, unaweza ukabonyeza edit hapa, unaweka link labda ya landing page yako. Nikisema landing page ni kule ambako unapeleka wateja. Inaweza ikawa ni kwenye website yako umeposti bidhaa zako, inaweza ikawa link ya WhatsApp kama nilivyoweka mimi hapo. Lakini hapa chini inakaa caption, kwa sababu haya ndio maneno ambayo niliandika kwenye ile post niliyokuwa naiboost. Lakini hapa wameandika custom promotion 26 hadi 470. Maana hiyo ni button ambayo watu watakuwa wanabonyeza kuja kunifuata. Tukija hapa define your audience, kuna default audience na custom. Default audience ni audience ambayo TikTok inanichagulia mimi hao watu. Lakini ukibonyeza hapa custom audience, maana yake nakuwa na uwezo wa kuchagua kwamba je, tangazo langu liwaendee watu wote all, liwaendee wanawake female au liwaendee wanaume male. Lakini pia umri, kuna makundi ya umri. Ukibonyeza all maana yake kuanzia miaka 13 hadi miaka 55 na kuendelea, wote wataona tangazo lako. Lakini unaweza kaamua pengine uchague 18 hadi 24, au 25 hadi 34, au ukachagua yote, ukaimaki yote kwa staili kama hii. Itategemeana unahitaji kundi lipi la umri. Lakini pia kuna interest mbalimbali hapa. Kwa utaangalia bidhaa yako, kama ni bidhaa wanayotumia watu wote, kwa mfano chakula, maji, unaweza ukaacha all. Lakini kama ni bidhaa special, labda mambo ya fasheni, maana utakuja kuchagua hapa, labda utachagua labda beauty and personal care, utachagua kuchagua labda nyingine apparel and accessories, taangalia hapo we mwenyewe. Na mwisho wa siku utabonyeza save, utabonyeza save hapo, maana utakuwa usha save audience yako hii ya custom. Lakini hapa chini hapa ni budget. Na uzuri wa budget wanakuandika kabisa T shillings. Sasa hapa ndio unisikilize kwa makini, kwa sababu tunasema budget kiwango cha chini kabisa ni 1600, lakini unaweza ukapandisha ukapandisha mpaka ukatumia mpaka budget ya 2,700,000. Kwa mfano mimi hapa labda niamue kutumia budget ya, nitolee mfano tu, labda budget ya 1600 hiyo hapo. Hapo ananiambia kabisa kwamba sitapata matokeo mazuri kwa hiki kiwango cha 1600. Kiwango kizuri cha kunipatia matokeo angalau shilingi 3000. Kwa unaweza kaamua aidha ubonyeze hiyo kalamu hapo uandike. Unaandika hapa shilingi ngapi? Shilingi 3000. Unaandika hapo 1 2 3. Na confirm. Itajiandika hapo. Lakini duration kwamba unataka tangazo lako litembee siku ngapi? Siku moja, siku mbili, itategemeana na wewe unachohitaji. Kitu kingine cha kuzingatia, kuna hii promotion pack. Lakini kabla sijakuelezea promotion pack, naomba nikwambie kuhusu pesa. Unafahamu kabisa TikTok wana kitu wanakiita coin. Mfano kwa hii shilingi 3000 coin ni coin 60. Thamani yake ni coin 60. Labda nibonyeze hapa see price details ili uweze kuona. Labda nibonyeze hapa palipoandikwa choose promotion pack. Utaziona hizo hapo, si unaona kwamba shilingi 1800 bata ni 12, 15 hadi 282, shilingi 3000 bata ni 26 hadi 470, watu watabonyeza, na shilingi 4000 kama hapo unavyoona. Unaweza kubonyeza custom promotion. Custom promotion maana yake unachagua wewe mwenyewe kwamba custom ndio ile ambayo nilikuwa nimekwambia mara ya kwanza, okay?
Sorry. Na baada ya kuwa umeshamaliza uta recharge, kwa sababu your promote balance, your promote balance ambayo imebakia ni hii hapa, na coin balance ni 190. Manake hela haitoshi, kwa hiyo itabidi niongeze coin balance. Kwa hiyo utabonyeza hapa I agree to the TikTok promote program and the payment terms. Mwisho wa siku utabonyeza hapa recharge. Sasa kwenye kurecharge hapo ndio unaona sasa, kwa mfano zile coin, labda nikuonyeshe coin zilizoandikwa pale kwenye tangazo letu ni coin ngapi? Coin 60. Sasa hii coin 60 ipo kwenye shilingi ngapi? Utabonyeza hapa recharge, utakuja kugundua coin 60 inachezea kwenye option ya pili hapa. Kwa hiyo unaweza kama pengine ongeze coin nyingine hizi hapa 139, kama utaweka 25,000 tuseme utabonyeza coin 559, maana coin zitakapokuwa zinatumika utakuwa una uwezo wa kuona balance ndani ya system. Kwa hiyo kama nikibonyeza recharge hapa, maana yake nini? Maana yake hela itatolewa. Labda nibonyeze recharge ili uweze kuona kwa mfano. Kwa hiyo coin 70 ni 3200. Hapa chini utaona amekuandikia add payment method. Sasa kwa kuwa mimi tayari na payment method, umeniandikia Mastercard. Lakini nikibonyeza hii button ya chini ya blue, tayari nitaweza kuihamisha hela kutoka kwenye akaunti yangu ya Mastercard kuingia kwenye hii system ya coin ya TikTok. Kwa utabonyeza kwenye Mastercard hapa pembeni yake hapa. Hapa ndio utachagua sasa kama una njia malipo utachagua, ila kama hauna manake utakuja kubonyeza hapa palipoandikwa add credit or debit card, na ukipabonyeza hapo kuna taarifa za msingi 4. Watakuuliza kadi namba, utasave. Utakuja kuuliza labda jina la kadi, maana utaandika jina lilosajilia line yako Visa card. Watakuja kuuliza CVV utaandika na expiry date utaandika, mwisho siku utasave. Kwa hiyo ukisha save itakuja kukaa Visa card kama ilivyokuwa imekaa hapa. Au kama una line ya Tigo Pesa unaweza kujaribisha kutumia njia ya Tigo Pesa billing. Maana yake hela ikiwa kwenye Tigo Pesa tu ukipabonyeza hapa utaandika namba ya simu na watakupatia option ya kuweka hela. Nadhani mpaka hapo umenielewa tayari. Labda nirudi nyuma nikuonyeshe kipengele kingine pia cha muhimu hapo hapo. Sasa hiyo ilikuwa ni get sales, kwamba pata mauzo. Na hii inafanya vizuri hasa akaunti yako ikiwa imeshakuwa kubwa tayari. Haya, kuna pengine hapo get leads. Get leads ni kuna more messages, kwamba upate message nyingi, au more phone calls, watu wakupigia watu wengi. Sawa? Hapa nichague hii more phone calls. Wataniambia niandike namba ya simu hapa, afu nitasave hapo. Maana kama hapa wenyewe wamenianzia 255, maana mimi nitaendeleza labda 7 ngapi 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 namba ya simu. Kwamba watu wakiona tangazo lako TikTok wakupigie simu. Lakini pia hapa nichague more messages ili tuone. Lakini pia kutokana na budget iliyoandikwa hapa chini nitaweza kupata watu watakao nipigia simu mtu mmoja hadi watu 43, wananiandika kabisa messages. Message moja hadi message 43. Huku chini utaseti vile vile kwenye mambo ya duration, budget. Lakini pia ukichagua labda watu wakupigie simu, nikiandika namba yangu hapa simu labda niandike 0656781501. Baada hapo utasave, manake utasave na hapo pia. Na wastani wenyewe watanipigia mtu mmoja hadi watu 43 wastani. Hiyo ni kwa wastani. Hiyo ni kwenye get leads. Lakini option ya tatu kwenye boost account. Kwenye boost account hasa inategemeana kwenye mtandao wa TikTok, unataka je upate viewers nyingi kwenye video fulani au unataka upate wafuasi wengi wa kukufollow au watu wengi watembelee profile yako. Kwa hiyo utachagua hapo. Kwa mfano labda pengine mimi nahitaji followers, nitabonyeza hii option ya pili. Bonyeza option ya pili, manake ili watu waweze kunifollow, manake wenyewe walivyokadiria kwa settings zao lazima video zangu watazame watu kuanzia 1479 hadi 3137. Na unaweza kaamua uache default audience. Default audience maana yake TikTok wenyewe ndio wanakupangia wafuasi, ila custom maana yake wewe ndio una set kwamba kama nilivyokuonyesha pale mara ya kwanza. Baada hapo uta recharge. Ukisha recharge Una boost tangazo lako. Haya, tuje more profile views. Watu wa kutembelea kwenye profile yako sasa. Watu 43 hadi 700 na ngapi? Hadi 703. Kwa hiyo utafanya kama unavyoona hapo. Labda kwa mfano sasa twende moja kwa moja kwa vitendo, kwa sababu nilikuwa nakupatia theory na nadhani utakuwa ushanielewa. Kwa mfano mimi kwenye akaunti yangu labda nahitaji nini? Nahitaji watu watembelee profile yangu. Kwa hiyo nitaacha more profile views. Baada ya hapo maana atakao tembelea profile yangu wataanzia 43 hadi 703, hiyo ni wastani. Alafu nitakuja custom hapa. Custom sasa, custom mimi nikiangalia kwa biashara yangu ambayo naifanya kwenye hii account, labda tuseme biashara ya picha mbao, naamini watu wote wanahitaji picha. Kwa hiyo nitachagua umri kuanzia miaka 18 hadi 24, pia nitachagua kundi la pili 25 hadi 34, kundi la tatu labda na hili la 4. Ila nne nalitoa labda makundi ya matatu. Lakini interest, kwenye interest zote naacha, afu nabonyeza save. Haya. Bajeti ambayo nataka nitumie hapa naweka 1600 tu kwa sababu huu ni mfano. Japo sitapata matokeo mazuri, ila huu ni mfano tu. Haya, duration naacha siku moja. Baada hapo tabonyeza pale chini palipoandikwa terms, natia tiki. Na zitatumika coin 9. Kwa hiyo nitabonyeza recharge hapa. Kwa hiyo kwenye coin 9 ukijaribu kuangalia, zipo hapa kwenye option ya coin 70. Manake balance ya coin 7 itabidi nifanyaje? Itabidi ni recharge hapa. Nikicharge hapa manake ita recharge shilingi ngapi? 3200. Recharge. Haya, Mastercard hiyo hapo 3200. One tap buy, nabonyeza hapa. Ita process hapo, utasubiria. Haya, payment successful. Na submit your order. Paid kama unavyoona hapo juu. Utaona message itatokea hapo. Baada hapo nabonyeza pale chini palipoandikwa start. Hapo unaona 70 coin you are purchased at hiyo have been added to your. Unaona malipo yamekamilika, kiasi cha hicho hapo kimewekwa kwenye nini? Kwenye hiyo coin. Kwa hiyo kitu cha kufanya hapa, unaona? Yaani kuonyesha hapo. Haya, wameniambia thanks for your submission. Utabonyeza tu hapa no, no thanks. Kwa hiyo tayari tangazo langu lishaenda. Na hapa ameandika under review, your order is under review, we will let you know when it's done. Maana tutakufahamisha tayari tushafanya nini? Tukishafanya review. Sasa promotion results hapa kuna ad cost na profile views utakuwa unaona hapo. Sasa wewe utakuwa unaonea wapi? Labda nije nikuonyeshe huko kwenye TikTok huko. Utakuwa unakuja hapa. Utakuwa unakuja hapa walipokuandikia inbox hapa chini hapa. Hiyo ni sehemu kama ya kukupatia notification. Na ukifungua hapo utakuwa unafungua sehemu hapa palipoandikwa system notification. Kila mara utakuwa unafungua sehemu palipoandikwa system notification ili uweze kujua maendeleo. Kwa mfano mimi nikifungua kwenye system notification hapa, system notification, utaona ananiambia your promotion you created on hiyo is currently under review, maana yake inafanyiwa uchunguzi. Haya, ukibonyeza view more hapa ndio unakuja kuona sasa ile performance yake. Unaona, utakuwa unaona hapo. Lakini naweza nikakutolea mfano mwingine pia. Kwa mfano ukiangalia tangazo langu la nyuma ili hapa, wananiambia promotion ended, hapa nikiview ili hapa, view more hapo, unaona new followers nilipata 3, kiasi kilichotumika hicho hapo. Video views walitazama watu 241.
Jinsia, waliotazama male walikuwa asilimia 65, female asilimia 35. Kwa hiyo unaweza ukaona kila kitu. Hata wale tembelea profile yangu walikuwa wawili, walike watu 7. Japo nilitumia budget kidogo kwa sababu pia kuna mtu mwingine nilikuwa namuelekeza. Haya, tangazo lako likiwa approved, utakuja tu utaona notification kama hii hapa kwamba promotion approved. Ukiview more hapa kama kawaida utaweza kuona nini? Utaweza kuona performance ya tangazo lako. Bila shaka mpaka hapo ushajifunza jinsi gani unaweza ukaboost posti ya TikTok kwa kutumia mfumo wa sponsored ads. Asante.